Popote pale ambapo unaendelea kuifuatilia PM Online, shoutouts za nguvu zije kwako kwa kuwa umefanya uchaguzi ambao ni noma kabisa, uchaguzi ambao umekuwa wa kipekee na hautoweza kukuangusha kwa taarifa zote za kimichezo pamoja na burudani kipindi tu ambapo zinatokea. Kubwa ambalo linaendelea kwa sasa ni pamoja na tetesi mbalimbali za sajili ambazo zinaendelea kuwekwa bayana na vilabu hivi vikubwa vya soka, nilikuwa namaanisha klabu ya Dar es Young African, Wananchi pamoja na Wekundu wa Msimbazi Simba, ambao wao pia wamekuwa na kaukimya fulani hivi ambako kuna namna kama kinawatia unyonge mashabiki zao, lakini ndo hivyo, Ahmed Ally amekuwa ni mmoja kati ya watu ambao amekuwa akiwafariji na kuhakikisha wanaendelea kuwa na mudi nzuri, lakini pia wakiendelea kusubiria makubwa ambayo yanaandaliwa na uongozi wao wa Simba Sports Club. Sasa taarifa kubwa na ikufikie kwamba tayari Mohamed Hussein Zimbwe Shabalala amekwisha kuaga. Kama umekuwa ukifuatilia baadhi ya taarifa ambazo nimekuwa nikikupatia, basi I hope unafahamu hilo, lakini kubwa zaidi ni kile ambacho amekiandika Ahmed Ally asubuhi ya leo kwamba wanajua sehemu ambayo anaenda kwamba ni kwa watani zao wa jadi, na tayari wao kama Simba wamekwisha kumalizana naye vizuri, na ashukuriwe Ahmed Ally ashukuriwe Shabalala pamoja na Simba kwa kuweza kufanya maamuzi ambayo wameweza kuyafanya hadi kufikia hapo. Sasa baada ya kuweza kutoa taarifa hiyo, mashabiki wameweza kububujikwa na maoni yao tofauti tofauti, lakini kubwa ambacho kimefuata kwa upande wa watani zao wa jadi ambao wanaeleza au wanatajwa kwamba tayari wamekwisha kukamilisha dili la Mohamed Hussein ni pamoja na kupanga namna ya kuweza kumtambulisha. Unajua utambulisho kwa upande wa Yanga umekuwa ni utambulisho fulani hivi noma sana. Mara ya mwisho tumeweza kushuhudia utambulisho wa Bala Musa Conte ambao pia kuna moja kati ya timu kutoka pale Zambia au Rwanda kama sikosei, wameweza kuiga namna ambavyo Yanga wameweza kumtambulisha Bala Musa Conte. Sasa kwa upande wa Mohamed Hussein Zimbwe Shabalala kuna kamati ya maua ambayo imepangwa na inaulizwa huku. Nimeweza kuona Ally Kamwe akiuliza kupitia ukurasa wake wa Instagram kwamba kamati ya maua mko tayari? Akamtagi Batuli actress ambaye ni mwigizaji huyu, akiwa pamoja na ameposti picha ya Mohamed Hussein akiwa amebeba maua. So ni kuendelea kuwatia chumvi na kuwatia ndimu watani zao wa jadi kwa kile ambacho kinaendelea. Kisha akarudi na taarifa nyingine ambayo inamuonesha mmoja kati ya mashabiki wa Simba akieleza kwamba au akimnukuu kile ambacho ameweza kukiandika. Ameandika hivi: wale wanapeana taarifa za upande huku na kule, maana kipindi naongea jana nilikuwa namsikia Ally Kamwe akiwa pembeni, alafu inaonyesha msemaji wetu na msemaji wa Yanga wanapeana taarifa. Sasa sijajua, labda kwa vile ni washikaji ndio maana huwezi amini, yeye ndo kaniambia jana kuwa ili Simba tufike mbali tuchague moja kati ya Mangungu na Mo, maana kwenye vikao vya Mo na Mangungu wanakinzana. Mangungu yeye anasema ndo mwenyekiti, kwa hiyo anatakiwa ndo awe final say kwenye kikao. Kisha Ally Kamwe akaja kuandika DJ hapo hapo usiguse, kuonyesha kwamba anasupport kile ambacho kinaendelea. Kisha amekuja na kuposti kitu kingine na kusema kama kuna wakala anaweza kufanikisha dili la Mo anicheki DM. Yanga kuna nafasi ya mhasibu, patana naye vizuri kabisa kwa GSM huku unafuata ila yako tu. Baada ya kuweza kuandika hivyo kupitia ukurasa wake wa Instagram, nikaona comments zimekuwa ni nyingi. Mimi siwezi kuishi bila Yanga jamani, naipenda sana. Mwingine akaja kaandika tukimalizana na Masimango tukutane ngao ya jamii. Kisha kuna huyu akaja kaandika kaka, hiyo kazi naiweza, naomba dau lake ni kiasi gani? Mwingine akaja kuandika kwamba bado wanapumua kanyaga shingoni, kuonyesha kwamba watani zao wa jadi Simba bado wanaendelea kupumua. Viongozi wa Simba ndo haya wanayataka, mnatukanwa na katoto kadogo hata hela hakana, kumaanisha kwamba Ally Kamwe ni katoto kadogo anaitukana Simba au vipi? Mwingine akaja kuandika mchukueni na yule tapeli, kila siku analia hasara, asemi ameingiza kiasi gani. Huyo pia ameweza kudondosha komenti yake hivyo. Mwingine akaja kuandika huyo Mo nafasi yake ni kukaa kwenye magodauni ya GSM tu. Kisha kuna huyo akaja kuandika huu utani umefikia huku. Hizo ni baadhi ya comments za watu ambao wanaendelea kuchochea chumvi, kutia ndimu kile ambacho kinaendelea Huku zikiwa zinahesabu siku, sekunde, dakika, wiki na masaa kuweza kuona utambulisho ukifanyika wa Mohamed Hussein Zimbwe Shabalala. Nakumbuka jana niliweza kuona moja kati ya simu ya Ally Kamwe akieleza kwamba ni suala la muda tu kwa sasa, kuna baadhi ya picha ambazo zinapigwa kwa ajili ya utambulisho, kisha watamaliza na kushuti video na kisha baada ya hapo watakuja kushusha chuma kingine kupitia ukurasa wao wa Instagram. Utambulisho wa Balla Moussa Conte uliweza kufanikiwa pakubwa kwa kuwa uliweza kufikisha zaidi ya watazamaji 200,000 ndani ya siku moja. So huenda na utambulisho unaofuata pia wakafanya makubwa zaidi kwa kile ambacho wanaamini wao utakuwa ni utambulisho noma kuelekea msimu ujao. Kwa hiyo mimi nikwambie tu kwamba usiache kuweza kusubscribe, lakini pia kugusa hiyo alama kengele ili uwe mtu wa kwanza kuweza kupokea taarifa zote za kimichezo pamoja na burudani kipindi tu ambapo zinatokea. Till next time, minute official PMTZ underscore it's PM short moto udongua.